Unatazama ni Wake Up kupitia Tanganyika TV. Tunapatikana kwenye mainstream zote. Namaanisha pia tuko Facebook, pia tuko Instagram, tuko Twitter na YouTube channel. Ushaelewa? Kwa hiyo cha kufanya tu ni kutembelea pale na shows unaziona. Hapa ni jijini Uvira. Na mwanangu, hizi hapa kwetu zinauzikana gharama. Kuna sehemu nilipita pita nikakuta zinauzwa moja 2000. Hizi za ni matumizi ya moja kwa moja kwamba unavaa baada ya masaa 3 unavua 2000 mbili. Kwa hiyo kwa siku tatu elfu ngapi? 6,000 kwa siku. Ni gharama kubwa, lakini tumepata bahati ya kuweza kushuhudia kwamba mmoja kati ya wabunge na vigogo serikalini Bwana Mulimbalimba alitengeneza hizi kupitia mashirika yake. Mengi tumsikilize ama twende tuangalie kule ambako hivi vitu vinafanyika. Kuna mtu ameenda kule, ni mmoja kati ya mapresenter ambao wanafanya vipindi vya Tanganyika TV, Mariana Labronde. Hebu tuungane naye pia twende kule tuone kile ambacho kio kinafanyika kuhusiana na utengenezaji wa hizi cash nez.
Kama unaniona niko kwenye sale ya wakina dada, akina mama wanashona. Utataka kujua hivi vitu wanavishona ni vitu gani na kwa ajili ya nini, na hizi project za kushona zilianza lini, na ndio maana niko hapa. Ngoja kwanza niangalie mtu mmoja ambaye ni mtu mzima, mama wako yuko hapa, ndamhoji baadhi ya maswali. Habari yako mama?
Salama dada.
Kwa majina unaitwa kwanza nani?
Kwa majina naitwa Pasteke Gabonese.
Pastek Gabonese. Mimi naona kama vile hapa mko katika hali ya kushona na vitu ambavyo mnavishona ni cache-nez. Unaweza ukaniambia hii project ya kushona cache-nez mlizianza wakati gani?
Hii projet ya kushona cache-nez tulianza wakati tumesikia magonjwa inakuja ya corona. Ndio maana imetupatia muhimu ya kushona cache-nez kwa kutukinga kadogo, kutukinga juu ya magonjwa ya corona.
Na ni nani aliyetoa hilo wazo?
Mwenyewe alitoa wazo ni mwanabunge Mulimbalimba Masururu Luc, ndio ametoa ile wazo ya kusaidia wana raia ya watu wa huku kwetu Uvira juu ya kutusaidia kuepuka na hii magonjwa ya corona virus.
Hivi unataka kuniambia kwamba hizi cache-nez ambazo mnazishona mtazigawia raia wote wa Luvungi au kuna baadhi ambao wapo kwa ajili ya kupewa hizi cache-nez?
Hizi cache-nez tunazifanya juu ya kusaidia raia ya Luvungi na territoire nzima ya Uvira.
Na tangu mlianza kushona hizi cache-nez mnakuwa na muda gani? Mwezi, wiki, mnakuwa na yani ushachukua muda gani?
Wakati tumeanza kushona macache-nez, kwa sasa tunakuwa na wiki 2 sasa tunaenda kushona macache-nez.
Na mlishashona ngapi?
Tumekuwa na 500. Oui.
Na kawaida mnatakiwa kushona ngapi?
Tunatakiwa kushona 5000 cache-nez.
Nakuja kujikuta kwamba kuna wewe ni mama mtu mzima na wote ambao wanakuzunguka bado mabinti, naona na kuna vijana pia. Hiyo project mtalipwa au mmejitolea?
Bo, tumejitolea kama vile mwanabunge naye amejitolea kwa ajili ya wakaaji wa territoire d'Uvira.
Kuna mtu sasa hivi ukimpa hichi kitu anakataa ukivaa, wewe unaweza kumshauri nini?
Bo, akikataa ndamwona kama ni mjinga sana. Hii kitu ni nzuri sana kwa kuona mwanabunge kujitolea ili tushone na kusaidia watu wa territoire d'Uvira, ni kwa sababu aliona muhimu asaidie watu wa Uvira. Huko mahali viko watu wanakufa wengi sana, akaona asaidie watu wa Uvira ili wasikumbwe na ugonjwa.
Naona katika mji wa Luvungi ni mji ambao kidogo unachangamka. Na corona wanaielewa vipi kwa upande wako? Luvungi corona wanaielewaje?
Corona ni magonjwa wanaogopa sana. Unaona corona watu maactivité zote ziko bloqué, sauf activité tu ya hospitali njo iko inatumika. Corona wanaiogopa sana Luvungi kuliko gisi tulikuwa tumesikia Ebola. Ebola walikuwa wanatuachia muda wa kutumika, Ebola wanatuachia muda wa kuingia kanisani, muda wa kufanya maactivité zote, lakini corona Luvungi watu wanaiogopa sana. Na ndio maana watu wa Luvungi huko wanasema wanashukuru Mungu sana kuona mwanabunge kuwaletea hii maendeleo ya kushona hii macache-nez ili wapate protection kwa ajili ya ugonjwa.
Huenda umepewa nafasi ya kufanya kazi Za kutengeneza cash nez, ila haujapata nafasi ya kumwambia mbunge Mulimbalimba Luc chochote. Ni ujumbe gani ambao au ni message gani ambao unaweza kumwambia kufuatana na mawazo aliyoyatoa kutengeneza cash nez? Ni kitu gani unaweza kumwambia?
Asante sana kwa swali nzuri sana umeniswali. Kwa niaba ya wadada wa kaka ambao tuko tunatengeneza hii cash nez, tunamshukuru sana mwanabunge Mulimbalimba Masoro Luc kwa development nzuri yenye konafanya juu ya kusaidia territoire d'Uvira tusikumbwe wala tusikuwe atake na magonjwa. Ewa tunamtakia Mungu ampatie maisha marefu na mahali iko aendelee kutusaidia tena mingi kuzidi hii yenye anaendelea kutusaidia.
Acha nikutakie siku njema na kazi.
Asante sana dada.
Jana zilikuwa zinagawiwa na tutapata image tuone vile ambavyo watu walikuwa wanazipokea, kuzikimbilia, kwa sababu ni lazima kutii sheria bila shuruti ni jambo la busara sana. Nafikiri hii video itakupa nafasi wewe ya kuweza kushuhudia, kuona kile ambacho kilikuwa kinafanyika siku ya jana.
Sasa mbona sauti haitoki? Biashara ni biashara ni sisikii.
Honorable Mheshimiwa Luc Mulimbalimba kwa kazi ambayo alifanya kwa kuweza kuwafanyia watu hivi ambavyo unaona mimi niko nacho hapa, unaona hiki cash nez, kitu ambacho kina tuko recommended na WHO kwamba tuvae hivi ili kujiepusha na kujikinga na COVID-19, at least angalau, ushaelewa, angalau kuepukana na ili gonjwa. Sasa Mulimbalimba alifanya hiyo ofa na amewatolea watu wengi ambao wamepata hivi vitu ambavyo uko unaviona ni Uvira, na vitatembea Uvira nzima, sio tu hapa Uvira jijini, namaanisha zone nzima ya Uvira, na pia hata wenzetu wa Fizi na wenyewe wanaweza kunufaika na hii ofa na hichi kitu. Ni kitu cha ku appreciate, ni kitu kikubwa sana ambacho bwana Honorable Luc Mulimbalimba amefanya. Nafikiri ambako iko anatutazama sasa hivi anaona kazi ambayo ameiagiza ifanyike iko nafanyika. Tuko tunapambana na hali zetu licha ya mikakati hapa na hapa. Serikali imetoa kupitia majimbo ya jijini huku kwetu kwamba kila mtu anaishi kwenye jimbo lake a make sure kwamba anavaa mask, na kwa yule ambaye ana mask basi jua ni chakula cha polisi. Polisi wanapita mtaani kila nyumba, ushaelewa. Kwa hiyo ukikutana nao huna mask ama huna bomba la maji, sehemu ya kunawa mikono, ujue wewe ni chakula cha polisi, na kazi yao wanaifanya kweli kweli. Yani wale ambao sio wastaarabu, wale ambao hawatekelezi hizi kanuni na taratibu za afya, basi ni chakula cha polisi. Ila pia polisi wasitumie nguvu nyingi sana, maana watatuharibia siku na sisi vile vile, na mikusanyiko ya watu zaidi ya 20 kama unavyojua iko marufuku. Nimpongeze sana Mheshimiwa Luc Mulimbalimba kwa kazi ambayo ameifanya ya kuweza kuwagawia watu hivi ambavyo unaona mimi navaa hizi cash nez kwa bure. Ni kitu cha kupongeza sana na ni somo kwa wale wengine, wanabunge, mawaziri, watu wenye uwezo, watu wenye wazifa wao waweze kutoa vitu kwa ajili ya kusaidia umma ya hapa Uvira, pia Tanafizi, sababu tuna watu wana uwezo wa kufanya hivyo. Ni jambo moja nzuri sana na litaweza kusaidia watu wengi kujikinga na ili gonjwa la COVID-19. Na pia nitoe tu kwamba shukurani za dhati kwa nyinyi wote ambao mko mnatazama Tanganyika TV. Sijakusahau pia Mbembe wa Somire, big up sana kwako kwa sababu ni moja kati ya watu ambao unaendelea kufanya vizuri kuitazama Tanganyika TV. Pia sijakusahau MDM UVRP na Longo from USA, pia unatazama hii hapa, big up sana kwako, unaendelea kuicheki maana siku hadi siku vipindi vitakuja ni kwa ajili yenu tu. Pia make sure kwamba una subscribe kupitia YouTube ya Tanganyika TV na Rizos kutoka Denmark pia, na sija kusahau Francois Ndakala, the big boss wa NIF from Denmark. Hii hapa ni kwa ajili yako na kwa ajili ya wote ambao mko mnatazama Tanganyika TV. The one and all in town DJP ndio nakuwa niko na wewe, na hii hapa ni kipindi Wake Up. Ushaelewa? Wake Up ni kwa ajili tu ya ku make sure tuna inua na kutangaza vipaji mbalimbali pia. Na hii season ya COVID-19 nikwambia tuko na season ambazo zinafuata na ndio hizi ambazo tuko tunakuletea kila wakati unapofikia. Pia nisikose kusema sikwagi niko peke yangu, labda mimi ndo niko mbele ya kamera, ila nyuma ya kamera pia kuna mtu. Unajua ni nani? Ni yule yule tu, Charles Wabema akiwa anaongoza mitambo. Na tukutane tena next week, nafikiri itakuwa ni vizuri sana, au sio?